أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni katika kikao kingine tena tukiendelea kujifunza kutoka kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam ndani ya masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku ya ibada ambayo yanasadifiana na kufa kishahidi kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam, kiumbe bora zaidi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ni mwezi wa ibada, ni masiku ya kumbukizi ya kifo cha Ali bin Abi Talib alayhi salam. Tunajifunza mengi kupitia kwake. Katika somo lililopita tuliona ni kiasi gani tunaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumwabudu, ambapo tulijifunza kwa mwenyewe Ali bin Abi Talib alayhi salam. Akatufundisha kwamba tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna gani. Wako watu ambao hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kutokumwabudu kwao kunarejea kwamba ima ikawa hawamwabudu kwa sababu hawamfahamu Allah ni nani. Lakini wako ambao hawamwabudu si kwa sababu hawamfahamu, ni kwa sababu wameghafilika juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jambo kubwa na ndio sababu na ndicho chenye kumsukuma mtu kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni maarifa, ufahamu, uelewa juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, juu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni nani, kama ilivyokuja katika Suratu Talaq aya ya 12, Allah subhanahu wa ta'ala akisema, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mwenyezi Mungu katika aya hii anaonesha uwezo wake. Anatuambia Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi mfano wake, na yeye ndiyo mwenye kuendesha huu ulimwengu. Vyote tunavyoviona katika huu ulimwengu vilivyopangilika kwa mahesabu ambayo yako makini mno, yote haya na viumbe vyote tunavyoviona vya kustaajabisha, vya kujifunza ndani yake, ambao ndio sababu ya binadamu leo kufanya baadhi ya mambo makubwa, kuvumbua mambo makubwa, yote haya Mwenyezi Mungu ndiyo kayafanya. Lakini lengo lake ni lipi? Anasema lita'lamu anna Allaha, ili tuweze kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ndiyo muweza juu ya kila kitu. Tufahamu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, na tuweze kufahamu elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana elimu, ana ufahamu, ana maarifa juu ya kila kitu katika huu ulimwengu. Ikiwa ni hivyo, kwa kila tunachokitizama manake tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kila kitu. Kila ambacho tutakiona kwamba ni jambo la kustaajabisha lenye mambo mazito ambapo binadamu anajifunza ndani yake, manake tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana tunaona nguvu, uwezo na elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo.
Ikiwa hivyo tutatizama kwa namna hii, hii ndio itakuwa chachu na sababu ya kutufanya sisi twende tukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran lillah, kumshukuru Allah kwa uwezo na elimu aliyokuwa nayo juu ya uumbaji wake. Ikiwa ni hivyo, manake sasa tutaingia katika ile level na ile daraja ya juu mno katika lile fungu la tatu, ibadatul ahrar. Tutamwabudu Allah ibada ya watu waliokuwa huru. Aliyekuwa huru ni yule ambaye anatekeleza jambo si kwa kuogopa au kwa kutamani jambo fulani, isipokuwa ni kwa kuwa anaona lile analotakiwa alifanye anastahiki kulifanya. Yule ambaye anatakiwa amfanyie jambo fulani anastahiki kufanyiwa lile jambo, ndipo sasa anaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anastahiki kuabudiwa. Katika hili, na kwa kuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu tutizame baadhi ya shuhuda na ibada za vitendo ambazo tunajifunza kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ikiwa ni siku ya pili toka kupigwa upanga, kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwa yuko vipi au aliitafsiri vipi ibada katika maisha yake, ambapo tutaweza kujifunza kupitia yeye. Anapokea Bashir bin Urwa ibn Zubair fi hadith lahu an Abi Darda qal shahadtu Ali ibn Abi Talib bishuwayhatat an-Najjar وقد اعتزل عن مواليه واختفى ممن يليه واستتر بمغيلات النخل فافتقدته وبعد عن مكانه فقلت الحق بمنزله فإذا أنا بصوت حزين ونغم شجي وهو يقول كم من موبكة حملت عن مقابلتها بنقمتك وكم من جريدة تكرمت على كشفها بكرمك. Bwana huyu anahadithia, anasema ya kwamba siku moja alitoka na Ali bin Abi Talib alayhi salam. Abi Darda anasema siku moja alitoka na Ali bin Abi Talib alayhi salam, na wakawa wamefika sehemu ambapo kulikuwa kuna miti ambayo ina majani mengi, kwa maana ina kivuli, ina hali kama ya giza kutokana na majani yake yaliyokithiri katika miti ile. Tulipofika eneo lile, Abi Darda anasema mara nikamwona Ali bin Abi Talib amenipotea, sikufahamu ameelekea wapi. Sema nikaanza kumfuatilia ili niweze kujua Ali amepotelea wapi, mbona tulikuwa naye hapa na simuoni. Anasema mara ghafla akawa anasikia sauti yenye huzuni, alafu ni sauti yenye kuvutia pia ndani yake. Lugha iliyotumika katika yale maneno ambayo yanatoka ninayasikia, anasema ni maneno ambayo yalikuwa yamepangika vizuri ya kifasihi kabisa katika suala zima la lugha. Anasema likawa linamvutia sauti ya namna ile. Lakini sauti ile ilikuwa ikisema vipi? Ni sauti ambayo ilikuwa ikimlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni makosa mangapi ambayo alikuwa akistahiki mtu ule kuadhibiwa, lakini Mwenyezi Mungu amemwepusha na makosa hayo. Ni madhambi kiasi gani ambayo Mwenyezi Mungu ameyaficha, ameyasitiri kwa ukarimu wake. Ni sauti ambayo ilikuwa akiisikia ikiwa inalalama na yenye huzuni, ikimlilia Mola wake. Anasema ya kwamba nikajitahidi kufuatilia ile sauti niweze kufahamu ni sauti ya nani. Anasema akiwa anafuatilia anasikia bado inaendelea, ilahi intwala fi usyanika umri, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi kuishi kwangu umri wangu katika udunia Pamoja na kuwa mrefu kwake, kama utakuwa ni wenye kukuasi ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhuma fi suhfi dhambi, na katika kitabu dhambi zangu zikawa zimekithiri, zikawa ni nyingi, zimeandikwa kwa wingi. Fama ana muammilun ghaira ghufranik, hakika mimi sitaraji chochote isipokuwa msamaha wako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ana birajin ghairi ridwanik, na mimi sitaraji chochote isipokuwa ridha zako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Darda anasema akafuatilia ile sauti na akawa ameikaribia. Anasema fa idha huwa Ali bin Abi Talib, mara ghafla akamwona kumbe ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Anasema akapunguza mwendo wake na akatulia kimya, akawa ni mwenye kusikiliza aone nini kinaendelea. Mbona Ali bin Abi Talib yuwasema maneno mazito ya namna hii? Anasema farakaa rakaatin fi jawfi al-layli al-ghamir, akamwona amerukuu rakaa kadhaa katika ule usiku wa kiza. Thumma faragha ila ad-du'a wal-buka, kisha akaanza kuomba Mungu huku akilia. Walbathu washakwa, akiwa anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana mimma yunaji bihi Allah Ta'ala an qala ilahi ufakiru fi afwik, katika maneno ambayo alikuwa akimnong'oneza Allah katika ule usiku akisema na Mola wake, alikuwa akisema ilahi ufakiru fi afwik, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninafikiri katika msamaha wako. Fatahunu alayya khati'ati, ninapofikiri ule uwezo wa msamaha wako, basi madhambi yangu yote yanakuwa mapesi kwangu. Thumma adhkuru al'azima min akhdhika, kisha ninapokumbuka ule uwezo wako wa kuadhibu, hapa fata'dhumu alayya baliyati, basi msiba wangu unakuwa ni mzito sana. Nikifikiri msamaha wako ninajiona mwepesi, lakini hapo hapo nikifikiri kiasi gani adhabu yako ilivyokuwa kali, basi ninajikuta kwamba ninakuwa mzito mno. Abu Darda anasema akawa anasikia maneno hayo, akiwa Ali bin Abi Talib anaendelea akisema, ah, in ana qara'atu fi suhufi sayyi'a ana nasiha, hakika mimi nikiwa ninasoma katika suhufu, vile vitabu ambavyo vinaandika makosa ambayo mimi nimeshayasahau, kwa maana nikirejea katika maisha yangu ya kila siku nikiona yale ambayo nimemkosea Allah na mimi tayari nilishakuwa nimeyasahau. Wa anta muhsiha, hali ya kuwa wewe Mwenyezi Mungu bado ni mwenye kuyahesabu, hujayasahau, umeya notes, umeyaandika. Fataqulu khudhuhu, kisha ukisema mchukueni huyu mja ambaye ametenda haya madhambi mazito mazito. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahim, akiwa anaeleza ile aya ambayo inaelezea namna gani wale wenye madhambi watakavyoadhibiwa ile siku ya mwisho. Fayalahu min ma'khudhin la tunjihi ashiratuhu, anasema basi ni hali gani aliyekuwa nayo yule mtu ambaye ataingizwa huko, atachukuliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya madhambi yake, ambaye mtu huyo hakuna familia yake ambaye itakayokuwa na uwezo wa kumuokoa na hayo madhambi yake. Wala tanfa'uhu qabilatuhu, wala kabila lake halitamfaa. Wala yarhamuhu almala idha adhina fihi binnida, hakuna yeyote yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuzuia kuadhibiwa mtu wa namna hiyo. Thumma qala ah, min narin tandhiju al-akbad wal-kula, ni maumivu ya namna gani yanayotokana na moto ambao utaenda kupika maini na figo za watu. Ah, min narin nazaatu lishawa, ah, min lahabati ladha. Maneno haya akiendelea anasema Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib akiwa ananong'ona na Mola wake, akiwa anaeleza ni mazito gani ambayo wale ambao watakuwa ni wenye kuasi yatawakumba.
Moto ambao unatafuna na kupika kabisa maini ya watu na mafigo yao, moto ambao ni mzito kiasi gani. Abu Darda thumma am'ana fil buka, Abu Darda akasema, kisha akamwona Ali bin Abi Talib amebobea katika, amekithirisha kilio. Falam asma lahu hassan wala haraka, kisha baada ya muda sikusikia chochote, sauti ikawa kimya na wala sikusikia harakati yoyote, ikawa kuna utulivu wa hali ya juu. Anasema ya kwamba nikashtuka na nikakimbilia kwenda kumtizama, kwa kuwa ilikuwa tayari imekaribia wakati wa salatul fajr, ili nimwamshe asali. Anasema alipofika pale akamkuta amelala kana kwamba mbao ambayo imetupwa, haina hisia yoyote ile. Hali ile ikawa imemshtua na akakimbilia nyumbani kwa Ali bin Abi Talib kushtaki ile hali, huku akisema inna lillah wa inna ilaihi rajiun, mata waliyullah Ali bin Abi Talib, kwamba amekufa walii wa Mwenyezi Mungu Ali bin Abi Talib. Akaenda kumfikishia Bibi Fatima Az-Zahra lile tukio. Lakini kwa mukhtasar, Bibi Fatima akamuuliza Abu Darda kwani alikuwa katika mazingira ya namna gani? Akamueleza, akamwambia hapana, hiyo ni hali ambayo mara nyingi akiwa katika ibada humkuta, kwa hiyo amezimia tu na ataamka, na wakaenda wakammwagia maji akarejea katika hali yake. Hapa tunajifunza kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kiasi gani Ali bin Abi Talib alayhi salam alikuwa yupo karibu na Mola wake, ni ibada ya namna gani ambayo alikuwa akiitekeleza, pamoja na kuwa Ali bin Abi Talib ni katika maasumina, ni katika watu asiyokosea, ni watu ambao hawana makosa yoyote ile. Hata tukirejea katika historia yake inashuhudia hilo. Lakini tizama ni kiasi gani alikuwa akizungumza na Mola wake, akimlalamikia Mola wake, vilio ambavyo vilikuwa vikionekana katika sala ambazo alikuwa akisali, ni kiasi gani alikuwa hali inamkuta paka anazimia, hajifahamu, anakosa ufahamu. Yote hiyo ni kwa sababu ya yale maarifa yake, ule ufahamu wake, ile elimu yake juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ibada yake ikawa ni ibada ambayo haina kifani baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya Bwana Mtume hakukuwa na mtu aliyeweza kutekeleza ibada kama ile ambayo alikuwa akiitekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama Ali bin Abi Talib alayhi salam. Hivyo ndani ya mwezi huu tunajifunza kwamba tunapaswa tunong'one, tuzungumze na Mola wetu. Na mnong'ono manake tuko sisi wenyewe sehemu iliyotulia, na ikiwezekana ni sehemu ambayo itakuwa inagiza giza, tuseme na Mola wetu, tuzungumze na Mola wetu. Ikiwa Ali bin Abi Talib yeye hana dhambi yoyote, lakini wafanye hivyo, maanake ataka kutufundisha sisi hasa katika mwezi huu kwamba ni kiasi gani sisi waja ambao tuna makosa ya kukusudia na ya kutokukusudia, ya kughafilika, ya kujua, ya kutokujua, ni kiasi gani katika masiku kama haya tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vipi tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa lugha gani, kwa lahaja ipi, kama vile alivyotufundisha Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kwa hiyo tunaona ni maarifa yake alipomfikisha pale ni ile ibada ambayo anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya watu ambao waliokuwa huru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.